Tukiwa katika mwendelezo wa masomo yetu ya namna ya kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu, leo tutajaribu kuangazia aina zile za dhamiri. Nimeelekeza katika somo lililopita dhamiri ni nini na nikajaribu kutoa aksamu zake au nikajaribu kutoa vigawanyo vyake au aina zake za dhamiri. Tulisema kuwa ni aina tatu. Miongoni mwa aina tatu, aina ya kwanza tumeiweka ni dhamiru almutakallim. Hii dhamiri ya mutakallim ni dhamiri ya aina mbili, au dhamiri ya mutakallim inachukua nafasi ya aina mbili ambayo ana, ana, ana. Hii inasomeka ana. Tumeelekeza namna ya usomaji wa herufi na namna ya kuziunganisha ili kupata neno na kusoma kwa urahisi na kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo hivi tulivyoviandika hapa sio vigeni kwako na wala sio vigeni kwa wengine, hasa hasa kwa yule mfuatiliaji. Ukiwa mfuatiliaji utaweza kuelewa namna tulivyoviandika na utaweza kuweza kusoma na kuandika vilivyokuwa ubaoni. Hii inasomeka ana. Ana ni aina ya dhamiri namba moja ya mutakallim. Ana ni dhamiri ya mutakallim. Dhamiri ya mutakallim ni dhamiri ya mzungumzaji anayejizungumzia mwenyewe. Mimi nazungumza. Kitendo cha kusema mimi nazungumza, mimi naongea, mimi natembea, nimejimiliki, yani najimilikisha mwenyewe katika ufanyaji wa kitendo. Mimi naandika, mimi nasoma, mimi nakula. Hii inajizungumzia mwenyewe ni dhamiri ya ana ambayo ni dhamiri ya mutakallim. Dhamiri ya pili nahnu. Nahnu, nahnu. Hii ni dhamiri ya pili ambayo ni dhamiri pia ya mutakallim, ni dhamiri ya mzungumzaji. Tafsiri yake ina maana ya kwamba sisi. Nahnu ina maana ya sisi. Kwa hiyo ana mimi, nahnu sisi. Kwa hiyo dhamiri hizi mbili zinaashiria uzungumzaji wa mtu husika. Vile ninavyozungumza mimi natembea, ina maana mimi ndiyo ninayetembea na mimi ndiyo ninayejizungumzia na mimi ndiyo ninayezungumza muda huu wanafanya kitendo cha kutembea. Tukija katika dhamiri ya pili nahnu, sisi tunakula, ina maana na mimi nipo katika miongoni mwa sisi. Sisi ndio wazungumzaji, tunazungumza kuwa tunakula, tunasoma, tunatembea, tunavaa, tunavua, mfano wa vitendo hivyo. Kwa hiyo nahnu ina maana ya kwamba sisi, ana ina maana ya mimi. Ana mimi, nahnu sisi. Ana mimi, nahnu sisi. Hii ni dhamiri ya mutakallim ambayo inajizungumzia mtu mmoja anayejifanyisha kitendo, anayefanya kitendo. Hii ni sisi ambayo inazungumzia watu zaidi ya mmoja ambao ni kuanzia wawili na kuendelea. Hiki ni kipengele cha kwanza ambacho ni cha aina ya dhamiri. Hizi ndio dhamiri za mutakallim. Dhamiri za mutakallim ambazo zipo za aina mbili, ambayo ya kwanza ni mimi, ya pili ni sisi. Ana mimi, nahnu sisi. Kwa hiyo kama itakuwa bado hujaelewa, basi jitahidi kuwa mfuatiliaji na pia usiache kuuliza, kwa sababu utakapouliza ndo tutaweza kupata ufumbuzi wa maendeleo ya akili yako inavyoelewa na maendeleo ya masomo yetu namna tunavyowafikishia. Ahsantum.